Usingizi wa mfalme, mfalme akafadhaika moyoni, hakukumbuka neno hata moja. Usingizi ulipa, asubuhi akawaita waganga na wachawi, wanajimu na wasiri, waje waeleze ndoto ya mfalme. Ndoto ya mfalme Nebukadneza ilikatiza usingizi wa mfalme. Mfalme akafadhaika moyoni, hakukumbuka neno hata moja. Usingizi ulipa, asubuhi akawaita waganga na wachawi, wanajimu na wasiri, waje waeleze ndoto ya mfalme. Kuna Mungu mbinguni, sikia, awezaye kufunua siri, na tena ana kikao na wanadamu, amekufunulia ewe mfalme siri kuu. Historia ya dunia imefunuliwa. Danieli akapewa mamlaka, akamtukuza Mungu Baba. Kweli kuna Mungu mbinguni, sikia, awezaye kufunua siri, na tena ana kikao na wanadamu, amekufunulia ewe mfalme siri kuu. Historia ya dunia imefunuliwa. Danieli akapewa mamlaka, akamtukuza Mungu Baba. Hey, olone aneno choke, otuo choke joma oseko. Eka ne apenjo wuod dhano, bende choke dibed mangima? Anto ne adwoke, Nyasaye ne ming'eyo. Eka ne omiyogi ngima, kendo choke ne nochungo wuotho. Hey, olone aneno choke motuo, choke joma osetho. Eka ne apenjo wuod dhano, bende choke dibed mangima? Anto ne adwoke, Nyasaye ne ming'eyo. Eka ne omiyogi ngima, kendo choke ne nochungo wuotho. Aneno kombong' chomore gi tielo, tielo neno wuok e chogo mar bade. Nang'icho naneno kuromo keko, to kare pod awuoro ne omiyogi muya. Ruoth Nyasaye machungo choke kendo miyogi ngima. Imiwa kendo ichang ngimawa sama geno rumo. Ruoth Nyasaye machungo choke kendo miyogi ngima. Imiwa geno, ichang ngimawa sama geno rumo. Aneno kombong' chomore gi tielo, tielo neno wuok e chogo mar bade. Nang'icho naneno kuromo keko, to kare pod awuoro ne omiyogi muya. Ruoth Nyasaye machungo choke kendo miyogi ngima. Imiwa geno, ichang ngimawa sama geno rumo. Ruoth Nyasaye machungo choke kendo miyogi ngima. Imiwa geno, ichang ngimawa sama geno rumo. Kusanyiko la Yuda na Yerusalemu atatafuta uso wake Bwana. Yehoshafati kiongozi kasimama kati yao na kupata omboleza, ndipo ya asili kajiliwa na Roho. Sikizeni enyi Yuda
yote
Yerusalemu, Bwana wa majeshi awasemea hivi: kusanyiko la Yuda na Yerusalemu atatafuta uso wake Bwana. Yehoshafati kiongozi kasimama kati yao na kupata omboleza, Kubwa, msifadhaike, vita si vyenu, ni vya Mungu, msiogope kwa ajili ya jeshi kubwa, msifadhaike, vita si vyenu, ni vya Mungu, hamtahitaji kupigana, jipangeni, simameni muone wokovu ulio msaidizi toka juu. Ni ushindi uliothabiti, nasi tunaimba juu ndani ya Bwana anatupigania vita, tumeibuka washindi ndani ya. Hamtahitaji kupigana, jipangeni, simameni muone wokovu ulio msaidizi toka juu. Ni ushindi uliothabiti, nasi tunaimba juu ndani ya Bwana anatupigania vita, tumeibuka washindi ndani ya. Yamkini ukiwa ndani yake Kristo, hata umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama, yamekuwa mapya ndani ya Kristo. Ya ulimwengu yatapita na yatatoweka, bali walompokea mwana wa Mungu aliwapa kufanyika watoto wake. Yamkini ukiwa ndani yake Kristo, hata umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama, yamekuwa mapya ndani ya Kristo. Ya ulimwengu yatapita na yatatoweka, bali walompokea mwana wa Mungu aliwapa kufanyika watoto wake. Kama kitalu kilicho tayari kuanguka, sitatikisika, sitayumbishwa, yeye akiwa ndani ya maisha yangu. Ni mwingi wa huruma, akatia wema kinywani mwangu, mwamba wangu tena ngome yangu, unifanyie tena kiumbe kipya. Kama kitalu kilicho tayari kuanguka, sitatikisika, sitayumbishwa, yeye akiwa ndani ya maisha yangu. Ni mwingi wa huruma, akatia wema kinywani mwangu, mwamba wangu tena ngome yangu, unifanyie tena kiumbe kipya. Nyoyo zetu yakandamiza nyoyo, bado tuna nafasi ya kuandika ukurasa mpya, tusichoke. Kila refu ndani na ncha, japo elimu baharini, kwa jino ukucha tumekuwa washindi, lawama kero zitaondoka, waliokesha kutucheka kikomoni, mkono wake Rabuka utatugusa, itabaki kuwa simulizi. Tutaketi chini tukisimulia machozi ya furaha. Wajoli, vumilieni kwenye safari, tusiyaruhusu yalopita yakandamiza nyoyo, bado tuna nafasi ya kuandika ukurasa mpya, tusichoke. Yakandamiza nyoyo, bado tuna nafasi ya kuandika ukurasa mpya, tusichoke. Wewe ni mwandani wa Lazaro Yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilishaye mfu kuwa hai? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake unaguswa na hisia. Yeye mlezi aujuae uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba ana uchungu kwa ajili yetu. Wewe ni mwandani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilishaye mfu kuwa hai? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake unaguswa na hisia. Yeye mlezi aujuae uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba ana uchungu kwa ajili yetu. Wewe ni mwandani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilishaye mfu kuwa hai? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake unaguswa na hisia. Yeye mlezi aujuae uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba ana uchungu kwa ajili yetu.
Wewe ni mwandani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilishaye mfu kuwa hai? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayo, moyo wake unaguswa na hisia. Yeye mlezi aujuae uchungu wa mwana, na yeye ni Baba ana uchungu kwa ajili yetu.
Wewe ni mwandani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilishaye mfu kuwa hai? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake unaguswa na hisia. Yeye mlezi aujuae uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba ana uchungu kwa ajili yetu. Wewe ni mwandani wa Lazaro wa Bethania, ujapo mambo yanabadilika kuwa tofauti yalivyokuwa mwanzo. Martha na Mariamu wakashangaa, huyu mtu wa namna gani abadilishaye mfu kuwa hai? Kumbe kuna wakati machozi ya Yesu yanatona kwa ajili yetu, akitazama machungu tunayopitia, moyo wake unaguswa na hisia. Yeye mlezi aujuae uchungu wa mwana, na tena yeye ni Baba ana uchungu kwa ajili yetu.
Tunasemaje? Heavenly Echoes, we want to thank you.